Esther James ni mwenyekiti wa UWT kata ya Nyakonga. Mheshimiwa Diwani, kwenye kata yetu vikundi vipo. Tuna vikundi, sio vikundi vitano tu kwenye kata yetu, hususani kwenye kijiji cha Kebwe tunavyo vikundi vingi, lakini sasa ule umoja ukiwahamasisha kwamba tuendeni tukaikope hela au tufanye muamala tuende benki, hawataki kufungua akaunti. Wanasema kuna siku moja walisema hivi, tunapofungua akaunti pale serikali inatupatia pale makato. Wakasema hivi, ile hela inayotunzwa kwa mtunza hazina inawasaidia wananchi hapa kijijini. Kwa hiyo tukienda benki wanasema tutaenda kukatwa pale na serikali inapata pale mapato yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwambia katibu wangu hivi, kwenye kata yetu matawi yote matatu tuungane kwa pamoja, wale viongozi tupange jinsi tutakavyounda kikundi ili tuweze na sisi kupata manufaa ambayo yapo katika wilaya yetu ya Tarime. Tuunde vikundi, tuchangishane, tufungue akaunti, tuendeshe mradi ndo tupate mikopo kutoka halmashauri.
Kwa majina naitwa Esther Samueli, ni katibu wa UWT kata ya Nyakonga. Mimi kama katibu nilivyojipanga na ujumbe ambao ametuletea mheshimiwa diwani, tutajipanga na mwenyekiti wangu, tutawaita kina mama, tutakusanyika pamoja ili tuunde vikundi ili tupate huo mkopo utuwezeshe.
Majina naitwa Boniface Paul Maisori, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Nyakonga. Kwa upande wangu nimejipanga sana kuwahimiza vijana kuweza kuunda vikundi na kufungua account ili waweze kunufaika na mikopo ambayo inatolewa na halmashauri na waweze kujikwamua kimaendeleo. Tunajua vijana wengi wana vikundi katika kata ya Nyakonga, lakini tatizo ni moja, vikundi hivyo havijasajiliwa. Lakini sasa hivi tuna mpango kazi ambao tunatakiwa tupite kila tawi na tuweze kuhimiza waweze kusajili vikundi na kufungua account bank, na tuweze kuwasupport kurequest mikopo ya halmashauri ili waweze kufungua miradi mbalimbali ambayo ni ya kilimo pamoja na miradi yao mingine ikiwemo bodaboda. Kwa mfano kwenye tawi la Kebwe kuna kikundi cha bodaboda kimeshafanya baadhi ya process ikiwemo kuandaa katiba na sasa hivi imebaki ni usajili tu, na wataweza kunufaika na mikopo ya halmashauri muda sio mrefu. Naamini.
Jina naitwa William David Nyamali, katibu wa vijana kata ya Nyakonga. Sisi kama vijana tumejipanga kimikakati. Kwanza kabisa tumeanza kupeana semina juu ya uundaji wa vikundi na pia kuondokana katika changamoto hizi ambazo zimekuwa ni kilio kikubwa cha ajira. Sisi kama vijana ndani ya kata ya Nyakonga tayari tumeshaanzisha mpango mkakati, tayari tumeshaanza utengenezaji wa mizinga ya nyuki, kana kwamba tunapoelekea ni sehemu nzuri, sababu vijana lazima tuimizane ili kuondokana na janga la umaskini. Kwenye kata yetu ya Nyakonga tatizo kubwa la ajira limekuwepo, lakini hatuwezi kikawa ndo kikwazo kikubwa cha kukwamisha maendeleo ya vijana. Lazima vijana tuamke, tujitambue ili tusonge mbele.
Wa halmashauri, kwanza tunashukuru kwa kutupa elimu hiyo. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, kwa majina naitwa Mnanka Chacha Kimuguni, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Nyakonga. Tunashukuru kwa kutupa elimu hiyo, lakini pia tunaenda kushirikiana na kina mama na vijana kuwapa ushauri na kushirikiana ili vikundi viendelee, ili tuweze kunufaika na pesa hiyo ya serikali, na tutasimamia kikweli kweli ili mikopo iweze kurudisha.
Kwa jina naitwa Chacha Wankuru Kamanya, ni katibu wazazi kata ya Nyakonga. Mimi nitakavyo wasaidia wakina mama. Kweli mheshimiwa, tulipokuwa tukifanya kampeni wakati anagombea, aliahidi mambo mengi sana, hasa vikundi. Alihamasisha kwamba atakapokuwa diwani vikundi ataweza kuvisaidia akina mama, vijana, lakini wazee hakuwataja. Lakini kweli watu walianzisha vikundi kipindi kile. Kweli moto uliokuwa hapo kipindi kile wakati amepita, moto ulikuwa ni mkubwa sana akina mama. Nilikuwa naona hata tawi linalotokea ambalo na kijiji cha Nyakonga. Nilikuwa nikipita naona kina mama wamekaa makundi. Lakini baada ya siku naona yale makundi yanapungua. Sijui kwa nini.
Hela ipo. Diwani wetu tunaye mzuri ambaye anatufikia hasa wakina mama, anakuja hadi kwetu, anakaa na yeye anaongea. Angekuwa ni mwingine angekuwa anakaa tu huko halmashauri, hiyo hela inatoka anaifanyia mpango anikope mwenyewe, lakini huyu anaifikisha kwa akina mama. Mimi naona sehemu zingine akina mama siku hizi wanalisha wakina baba. Hata mimi mama watoto akichukua mkopo akazalisha akapata, kwani akinunua dagaa baba nikaenda kula, sitauliza. Jamani wakina mama mnasubiri nini?
Naitwa Samuel Gichonge, ni mwenyekiti wa kata ya Nyakonga wa CCM. Mimi kuhusu vikundi, vikundi vimekuwepo, lakini kwa muda ule wale wana vikundi walikuwa hawana elimu ya kutosha. Nafikiri swala la kuogopa kufungua akaunti kwamba hela zao huenda zikadhulumiwa ndiyo chanzo. Kinachohitajika kwa vikundi, kwa viongozi wa chama, jumuiya, ni kutoa elimu ya kuhusu kufungua akaunti kwamba ni sehemu ya kujipatia mkopo, na wawe na imani kwamba viongozi walionao pale watakaposhindwa watawasaidia, na hakuna mtu ambaye anaweza akaweka pesa yake ya halali banki na akadhulumiwa kwa nia ya kutaka kufanya maendeleo. Tunajua hiyo ndiyo njia pekee ya kujipatia mkopo wa halali, tofauti na ule wa Finca ambao uliwahi kuwaogopesha wanavikundi. Huo sio wa Finca, maana wengi wanaofananisha na Finca ambayo iliwahi kuwazulia watu. Sasa ukimwambia mtu kuweka benki au kuchukua hela nyingi anakataa. Kina mama watakao wachukue vijipesa wanachangia changia ambavyo havitoshi.
Mimi kwa ujumla, Mheshimiwa Diwani, kushukuru. Jambo unalolifanya ni la kuungwa mkono, na mimi nianze moja kwa moja kwa swala hili. Umeanza kwanza kwa timu uliyoiteua, tuna imani nayo ifanye kazi. Tuache mambo ya marumbano, tufanye mambo ya kweli. Nyakonga iwe ya maendeleo, iwe Nyakonga ya kisasa. La pili, umezungumzia habari ya fedha za CSR. Fedha zile zikirudi ni aibu kwetu. Fedha zimetolewa kwenye shule, zahanati, fedha hazifanyi kazi mpaka leo. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Kebweye upo pamoja na mtendaji wako, hili linakugusa wewe na wenye viti wengine wa vijiji, we Magoto, we Nyakonga. Naomba hao viongozi wote mwende mkasimamie na chama, kwa sababu chama kina makucha, naomba kisimamie na mimi nikiwemo. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, umezungumzia mambo ya barabara. Kwanza kwenye hizo fedha zikirudi ni aibu, na kama mwenyekiti wa halmashauri ni bora zile fedha zifanye kazi, ndio atapata na fedha zingine za kufanya maendeleo kwenye kata yake. Zile fedha sio za nyumbani kwake, maendeleo anayoyafanya ni ya nyumbani kwake, si ni kwa ajili yetu wa Tanzania. Kuna watu wanakataa barabara zisipite kwenye maeneo yao, hao tuwaambie, tuwaelimishe, waelewe. Hao hamjakutana nayo? Yapo, tukazungumza na hayo. Lakini lingine, Mheshimiwa Diwani, kwenye mabarabara, mfano barabara ya Kemakorere, barabara umezibua nyingi, na tunakushukuru na Mungu akulinde sana na akuongezee siku, kazi ifanyike, pamoja na Mwita Waitara pamoja na Mama Samia, kwa sababu hao wote ni mihimili ambayo inakwenda kwa wakati mmoja. Tunapomtaja Mheshimiwa Diwani, tumemtaja Mwita Waitara, tumemtaja nani? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninawasihi tena tukasimamie, lakini ile barabara, mabarabara yaliyosibuliwa haya, iliyo Kemakorere, changamoto kubwa iliyopo, ile barabara imewekea moramu, moramu imeanza kuondoka, maana hamna mtaro hata kutoa maji nje hata mmoja. Naomba hilo wale watu wa TARURA uambie, ni vikundi, watu wa Nyakonga ni wazito mno. Ni wasihi akina mama, ni wasihi vijana, pale mnapokwama, hata kabla hamjamuita mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, ana majukumu mengi, ametokea Dodoma hapo alipo, hajapumzika. Hata mimi mkiniita nitawaelimisha, wala sina nia ambayo ya kuwapotosha. Nia yetu ni kujenga Nyakonga, wote tuvute pamoja, asiwepo wa kuvuta kwenda nje. Mimi nashukuru diwani amekuja na mikakati mizuri.